Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa ambapo kituo hiki kinaihudumia, napenda kuwapongeza kwa mafanikio haya yote na kuwapa changamoto ya kwamba muongeze jitihada ili kupata mafanikio makubwa zaidi. Pia angalieni aina mbalimbali za tiba mbadala na jinsi ambavyo zinaweza kuboresha au kuboreshwa ili ziweze kutoa mchango wake katika vita ya kupambana na maradhi mbalimbali. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli alishatoa maelekezo hususani ya kufanyia kazi matatizo haya, na mimi kama kiongozi napenda kusisitiza hili ili kulisaidia taifa katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotokana na uwepo wa magonjwa haya zinazotokana na sisi wenyewe. NIMR kama taasisi na hasa kituo hiki cha Mwanza, pamoja na kutekeleza jukumu lake la msingi la kufanya tafiti za kisayansi zinazolenga kuboresha afya za wananchi, kituo kimekuwa mstari wa mbele katika kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana wa Kitanzania na hivyo kuisaidia serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kufikia lengo lake la kutengeneza ajira mpya kwa vijana wake. Ninakipa changamoto kituo cha NIMR Mwanza kiendelee kubuni miradi zaidi ya kiutafiti ili pamoja na kutibu na kudhibiti magonjwa ya binadamu kiweze vile vile kutoa mchango zaidi katika jitihada za taifa za kuzalisha nafasi mpya za ajira kwa vijana wa Kitanzania. Kama vile ilivyotokea wakati wa tishio la ugonjwa wa homa ya virusi vya korona, tunaomba taasisi iendelee na jitihada hizi ili iendelee kuwa kimbilio la taifa pale yatakapotokea matishio mengine ya kiafya ya namna kama hiyo ya korona.
Kituo hiki cha NIMR Mwanza kina historia ndefu. Tangia kituo kilipoanzishwa kimejikita sana katika tafiti za magonjwa mbalimbali kama vile kichocho, minyoo ya tumbo, kifua kikuu, malaria na sasa hivi magonjwa yasiyoambukizwa kama vile kisukari na shinikizo la damu. Kituo kimefanya tafiti ambazo zimetoa mchango mkubwa katika kwanza kutoa elimu ya ugonjwa wenyewe kwa undani zaidi, lakini vile vile katika kutathmini njia mbalimbali za kuutibu na kuukinga. Kwa mfano, kituo kimefanya tafiti nyingi ambazo zimelenga katika kutathmini dawa ambazo sasa hivi tunaziita ARVs au dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Vile vile kituo kimefanya tafiti nyingi ambazo zimelenga katika kuzuia maambukizi toka kwa mama kwenda kwa mtoto, kutibu maambukizi nyemelezi, na vile vile kituo kimefanya tafiti ambazo zimelenga katika kutathmini mpango wa tohara ya wanaume kama njia ya kujikinga na ugonjwa wa ukimwi. Kituo kimejenga miundombinu bora ya utafiti na kusomesha watafiti wake. Wakati NIMR inaanza mwaka 1979, kituo kilikuwa na watafiti wawili na fundi maabara sanifu mmoja. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea, kituo kina zaidi ya watafiti 50. Taasisi imejipanga kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi ili kwanza kulinda mafanikio yetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti ambazo zitaendana na mahitaji ya nchi na kujenga uwezo mkubwa zaidi katika kudhibiti magonjwa.
Sasa hivi vipimo vya magonjwa vinabadilika kwa spidi ya ajabu. Ndani ya miezi 6 unashangaa teknolojia mpya imekuja. Hata tafiti zetu nazo, especially za magonjwa ya kuambukiza, hata yasiyo ya kuambukiza, inabidi na sisi tukimbie kwa spidi ya dunia inapokwenda.
Ndani ya miaka michache ijayo tutakuwa na infrastructure, miundombinu mikubwa sana ya kufanya biolojia ya vinasaba kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Kwa hiyo kuna mambo mengi kama taasisi bado yako mbele yetu na tunahitaji kuyatafutia majibu. Yako mengi mengi mengi, na ni wajibu wetu kutekeleza wajibu wetu, kwa sababu NIMR ndio mkono wa serikali unaodili na unaoshughulikia tafiti za afya Tanzania.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.